Sijaendelea, niwaombe waheshimiwa mawaziri msimame kwanza, na manaibu wote msimame. Wazee, tuko na watoto wenu hawa, ni vizuri pia mkawafahamu kwa karibu. Hawa timu iko na nyie hapa Hanang' hapa ikiendelea kumwakilisha Mheshimiwa Rais akabadilika. Mmesikia sasa hivi tunazungumzia mabadiliko ya tabia. Wazee wangu, mabadiliko haya siku hizi kwa kweli tunayathibitisha kwenye sayansi. Mwaka huu mwezi wa 8, wenzetu wenye mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa, mawaziri mtanisamehe, mtaomba msimame kidogo tu kwa sababu tuna nguvu ya kuendelea na kazi hapa. Wenzetu wenye mamlaka ya kutabiri hali ya hewa walisema hivi, mwaka huu 2023 kuanzia wiki ya pili ya mwezi wa 10, kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi tutapata mvua za vuli, lakini zitaambatana na mvua za El Nino. Wazee wangu wakatuambia mvua hizo zitakwenda mikoa 14, na kati ya mikoa 14 na Manyara imo. Na wakatuambia zitaanza wiki ya pili ya mwezi wa 10. Naomba wazee wangu niwaambie, wiki ya pili ya mwezi wa 10 mvua hizo zilianza. Na wakatuambia zitaanzia mkoa wa Kagera, na zikaanzia huko huko Kagera. Na kule Kagera tukapata maafa, lakini hayafanani na haya. Na walituambia zinawezekana mvua hizo hazitanyesha kwa ukubwa mpaka tukaogopa, zinaweza kunyesha kidogo tu, lakini maafa yakawa makubwa. Si ndio kilichotokea hapa jamani? Ile mvua ilikuwa kubwa? Hapana. Na walituambia inaweza kunyesha kidogo lakini maafa makubwa, kwa maana ya kwamba mvua itatoka huko inaweza kuingia kwingine ikabomoa maudongo, ikabomoa milima, ikabomoa nini, madhara yanaweza kupatikana upande mwingine. Kijana wetu Antoni ametumwa na Mheshimiwa Rais. Yeye ndio mwenye mamlaka kwa idhini ya Rais ya kuangalia sasa hii ardhi na kila kitu na mabadiliko haya na yanayotokea yanakwendaje. Muone Mheshimiwa Rais anavyotupenda. Tumeweka kambi na mtoto wenu, mumbariki afanye kazi yake vizuri. Mmempokea jamani eh? Na nikuombe Mheshimiwa Antoni ukatusikilizia ile simu yetu. Maafa hapa Manyara imebidi tulete mtuone live. Amepewa dhamana na Mheshimiwa Rais kusimamia mabarabara na madaraja. Lilipotokea tu hili la hapa Hanang', Mheshimiwa Rais akasema huyu asilale Dar es Salaam, sijui Dodoma, aje hapa. Kazi kubwa ya kwanza tulioishuhudia, barabara yetu ya kwenda Singida inayotuunganisha na Babati ilikuwa imefanya nini? Imejifunga. Kwa hiyo aliagizwa hapa na Mheshimiwa Rais kafungue barabara ndani ya nusu saa magari yapite. Tunamshukuru sana kijana wenu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, serikali yetu kwa uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara ile imefunguka. Lakini yeye pamoja na waziri mwenzake wa TAMISEMI na naibu waziri wa TAMISEMI nitawatambulisha, yuko hapa. Sasa Mheshimiwa Rais ameagiza, anataka mitaa yote hapa ifunguke haraka sana. Lakini kule kwenye ofisi ya Rais kazi yake ni moja tu, masuala ya afya. Wanasaidiana na huyu kijana wenu hapa anaitwa Moleli, tena mtoto wenu. Yeye ni naibu waziri wa afya. Wazee wangu, Mheshimiwa Rais amesema tulipofika hapa wakati wa maafa yametokea, kulitakiwa tukabiliane na maafa. Na wakati wa kukabiliana, ukiacha mbali kuokoa, na kwenye kuokoa kulikuwa na mambo mawili: kutafuta miili ya wenzetu waliotangulia. Kuokoa ilikuwa ni kuhakikisha majeruhi wanapelekwa kwenye kutibiwa haraka sana na wanapata hizo tiba. Mkuu wa mkoa ameeleza vizuri. Kwa hiyo hawa wenzetu ndio wamepewa, Rais alisema anawapa hiyo kazi. Kila mgonjwa atakayepelekwa hospitalini, kazi ya kwanza ni kuhakikisha anapona.
Kwa gharama yoyote. Na ndio kazi hiyo wameifanya. Kwa hiyo kama kuna kifo tunamshukuru Mungu, ndio majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini ni lazima hawa watujitahidi wafanye nini? Wapone. Lakini tukasema, ndugu zangu, wazee wangu, huu mlima ndio ulikuwa umechukua eneo kubwa la mradi wa maji kwenye kata karibu tatu. Lakini yaliyotokea yametokea na mradi wa maji na wenyewe umekwenda. Hakuna nini? Maji. Na kama hakuna maji, magonjwa ya nini? Ya mlipuko yanaweza kutokea saa yoyote. Kwa hiyo tuna kazi hapa, tunamjumlisha na waziri mwenzetu wa maji ambaye alikuwa safarini na Mheshimiwa Rais amemwambia arudi, tuungane naye kuhakikisha tunaanzisha huduma mpya za maji. Lakini kwa sasa maji yapatikane, sisi tujue maji yatatoka wapi, yaletwe hapa mjini, yapelekwe kwenye maeneo yaliyoathirika. Wahakikishe hawa maji yanakuwa na dawa, zahanati na vituo vya afya vyote vinakuwa na dawa, miili ile inahifadhiwa, mochwari inatunzwa miili isiharibike na mambo mengine yote. Watoto wenu wao wanaomba baraka, mwasaidie kazi hiyo tuikamilishe salama. Naomba waheshimiwa mkae. Sisi wote hapa hatufai, waziri wenu huyo hapa ndio waziri wa wazee. Kwa hiyo leo nimewaletea waziri wenu. Huyu ndio waziri wa wazee, huyu naibu waziri wa wazee. Kwa hiyo sisi wengine wote hapa leo tumechapia chapia, lakini mwenyewe ndio huyo hapa. Mheshimiwa Rais ametengeneza wizara ya kuwajua wazee, na ndio maana hata sisi leo tumesema tunayo heshima kwa wazee wa dini, wa kimila na wazee wetu ambao wanatuongoza. Kuna kazi kubwa huyu afanye, na Mheshimiwa Rais amesema ni lazima ifanye. Ukipatwa na majanga unaweza ukapata tatizo la afya ya akili. Unaweza ukajikuta mzima ndo anatangulia, mgonjwa ndo anakuwa mzima. Kwa hiyo miongoni mwa kazi zote tulizomleta hapa na timu yake ya wataalamu, tena hapa yuko na kamishina wake, sio kama yuko hapa ndani. Kazi yao kubwa na toka jana juzi Mheshimiwa Rais tumepokea maelekezo yake, tumesema hawa wataanza kutembea nyumba kwa nyumba, watoe elimu ya hili lililotokea, wakae kushauriana na wananchi wa Hanang' Katesh hapa, lakini wale walioathirika, jamani, mtu amepoteza watoto, mke na kila kitu, mtu huyo kichwa chake kitatulia mapema? Sio rahisi, ni kazi kubwa. Ni lazima hawa wenzetu wana utaalamu wa kukaa na kuongea naye na kumrudisha tena, maisha yafanye nini? Maisha yaendelee, ndugu zangu. Kila mmoja wetu hapa anajua, na nyinyi hapa kuna wengine hili jambo limewakuta, si ndio wazee wangu? Kwa hiyo tafakari, chukua viatu vya huyo aliyepatwa, ndio unakuwa wewe, inakuwa ni mzigo mkubwa. Mimi jana tu niwapeni mfano, leo kule wilayani kwangu huko kuna kaka mmoja, dada yake, mtoto wa dada yake, sijui nani wake, walikuwa wamesafiri kwenye gari, wote wamepoteza maisha kwenye ajali. Ananipigia simu anasema, hili jambo siwezi kulivumilia Mheshimiwa Waziri, siwezi. Hasa mtu wa namna hiyo ni hatari kuliko hata waliobaki. Ndio tumewapa hii kazi, lakini tunafikiri tuelimishane jinsi ya kutumia maji, kwa sababu hatutaki jambo jingine hapa lifanye nini litokee, maji na vitu vingine. Lakini tumeweka pia waziri wa mambo ya ndani alikuwa hapa, mambo ya usalama, lakini naibu waziri mkuu alituletea hapa, timu yake iko katibu mkuu, masuala ya umeme yasiharibike, umeme urudishwe kwa haraka katika kila eneo, na mambo mengine yote ya kisekta yako hapa.